Assalamu alaikum mtazamaji wa Zenj TV. Ni tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2018 na ni siku maalum ya kuadhimisha mapambano ya dawa za kulevya. Nikukaribishe tu mtazamaji katika Zenji News kupata habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Mimi ni Sadia Rashid. Na miongoni mwa habari tulizokuandalia jioni ya leo ni pamoja na jamii imetakiwa kuacha tabia ya kuwatenga watu walioacha kutumia madawa ya kulevya. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kuanzishwa kwa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kumeweza kukamatwa kwa wafanyabiashara wakubwa wa dawa hizo. Kimataifa, mwanamume afunga ndoa na wanawake wawili wakati mmoja. Katika michezo na burudani, timu ya Simba imemsajili Kagere wa Gor Mahia. Tunaanza na habari za kitaifa. Na tukianzia hapa hapa nyumbani, tunaambiwa jamii imetakiwa kuacha tabia ya kuwatenga watu walioacha kutumia madawa ya kulevya. Neema January ana undani wa taarifa hiyo.
Akizungumza na wananchi wakati wa maadhimisho ya kupiga vita matumizi na usafirishaji wa dawa za kulevya duniani yaliyofanyika Kisonge, Zanzibar, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Mohamed Aboud amesema kuwa si vema kuwatenga waathirika wa dawa za kulevya, bali kuwepo na jitihada za makusudi ili kuendelea kuhamasisha kuweza kuacha.
Kuhakikisha nguvu zetu zote zinapelekwa kwenye mapambano na vile vile nguvu zetu zinapelekwa kwenye tiba. Ni dhahiri kwamba kitendo cha kuadhimisha siku hii kinaashiria umoja na mshikamano wa mataifa yote duniani katika kupambana na tatizo la dawa za kulevya kwa nia ya kuweka huru jamii ya kitaifa na kimataifa bila matumizi na biashara yote ya dawa za kulevya.
Mohamed ameeleza kuwa serikali imeandaa mkakati maalum wa kupambana na waingizaji na usafirishaji wa dawa za kulevya, na kwa yeyote atakayebainika akijihusisha na dawa za kulevya atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria bila ya kuonewa muhali.
Mikakati yetu vizuri, tutashirikiana na wenzetu katika Jamhuri ya Muungano, na sina haja ya kuficha, wapo tayari, watafanya kazi bila muhali wowote, na hatutomhurumia ikiwa mtoto wetu, ikiwa rafiki yetu, ikiwa mwanachama mwenzetu, wowote yule, tutamshughulikia ipasavyo. Tutawakamata, tutawashughulikia kwa mujibu wa sheria.
Aidha, amesema kuwa dawa za kulevya ni adui mkubwa na waathirika wengi ni vijana ambao ndio wenye uwezo na nguvu katika kujenga na kuendeleza taifa. Awali, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud, wakati akimkaribisha mgeni rasmi, amefafanua baadhi ya changamoto zinazowakabili vijana wanapopata nafuu kuwa ni pamoja na ukosefu wa mitaji, lakini serikali imeahidi kuwasaidia.
Lakini suala la kwanza ni kutoka. Suala la pili, baada ya kuachana na dawa za kulevya, nini kinaendelea? Hili lilikuwa ni changamoto. Na changamoto hii tukawaomba wenyewe wale vijana, na naamini wengine wapo hapa, hebu fikirieni au bunini mradi, mnaweza kufanya mradi gani tuweze kuwasaidia. Ninasema haya kwa ajili ya kuwatia moyo wale wengine ambao hawajatoka kwenye dawa za kulevya, watoke kwenye dawa za kulevya. Serikali yao ya Mapinduzi ya Zanzibar ipo, na sisi kama serikali ya mkoa wa Mjini Magharibi tupo kwa ajili ya kuendelea kuwasaidia kama lengo la serikali lilivyo. Hatutasimama kufanya hivyo, tutakusaidieni.
Ayubu ameongeza kuwa serikali haitachoka kupambana na watu wanaojihusisha na dawa za kulevya, ingawa kuna changamoto nyingi katika kutekeleza hilo.
Tutaendelea kupambana na dawa za kulevya, hatutachoka kwa sababu ni sehemu ya wajibu wetu. Tutakapofika siku tumechoka kama serikali, maana yake tumesharidhia jamii yetu, tumesharidhia mustakabali mzima wa nchi yetu au taifa letu kuendelea kuvurugika. Kwa hiyo wajibu huu tutaendelea kuwa nao.
Naye afisa kutoka Tume ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, Juma Zair Hel, wakati akitoa taarifa fupi kuhusu maadhimisho hayo, amesema kuwa tume imepata mafanikio makubwa ikiwa ni pamoja na kuwafikia waathirika wa dawa za kulevya.
Tume kwa kushirikiana na vijana walioachana na matumizi ya dawa za kulevya imefanya huduma ya kuwafikia vijana wanaotumia dawa za kulevya na kuwatanabahisha juu ya umuhimu wa kujiunga na matibabu na kubadilisha tabia pamoja na familia zao.
Nikiripoti Neema Januari, Zenj TV.
Kuanzishwa kwa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kumeweza kuwakamata kwa wafanya biashara wakubwa wa dawa hizo. Taarifa zaidi inafafanua.
Serikali yetu imebainisha hatua kali dhidi ya wanaozalisha, wanaosafirisha, wanaouza na wanaotumia kwa pamoja. Na tumeweka sheria na tumebadilisha sheria na kuibana zaidi. Na sasa tumegundua kwenye eneo la bangi sheria bado haijakaa vizuri. Sheria inasema anayechukuliwa hatua ni yule mwenye bangi kuanzia kilo 30. Sasa hivi watu wanatumia wakiwa na kilo 1. Tunataka tushuke mpaka huko huko chini, tukiukuta hata na msokoto tuko na wewe.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema hayo wakati akizungumza na mamia ya wananchi waliohudhuria kwenye maadhimisho ya kitaifa ya siku ya kupiga vita dawa za kulevya duniani iliyofanyika uwanja wa Gangilonga mkoani Iringa. Waziri Mkuu amesema serikali baada ya kuanzisha mamlaka hiyo iliiwezesha kwa kuipatia rasilimali fedha, watendaji na vitendea kazi, na tayari mafanikio yameanza kuonekana. Amesema kila mmoja anapaswa kuliona suala hilo la dawa za kulevya kama jambo hatari kwa mustakabali wa taifa letu, na akasisitiza kuwa watu wasioneane haya katika vita hiyo kwa kuwataja wahusika, kwa sababu huuzwa katika mitaa yao na wauzaji wanawafahamu.
Na sasa serikali tumejipanga ujenzi wa sober house, na serikali imetoa vibali kwa watu binafsi kuanzisha sober house. Huduma hii kwa sasa inatolewa kwenye hospitali zote za mikoa, na zile ambazo bado hazijaanzisha lazima wafungue dirisha la huduma hiyo. Lakini kama serikali kupitia mamlaka yetu tumeanza kujenga sober house, maeneo maalum ya kutolea dawa ya methadone. Tumeanza kujenga Mbeya, tumeshajenga Mwanza, sasa hivi tunakamilisha Dodoma. Tukimaliza Dodoma tunaenda Mwanza, Tanga, na mimi namwagiza Kamishna Jenerali, tukimaliza Tanga tuje tujenge hapa Iringa.
Wakati huo huo, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, ajira na wenye ulemavu, Bibi Jenista Mhagama amesema tatizo la dawa za kulevya limeathiri dunia na watu wengi wameathirika na janga hilo, ikiwemo jinsia na rika zote. Kauli mbiu ya maadhimisho hiyo ni tujenge maisha yetu, jamii yetu na utu wetu bila dawa za kulevya. Awali, mmoja wa waathirika wa dawa hizo, Bireja Chawe, ambaye alitumia dawa hizo kwa muda wa miaka 15 na alianza kutumia akiwa kidato cha pili, amesema alianza akiwa kidato cha pili baada ya kushawishiwa na rafiki yake wa kiume na alianza kwa kutumia bangi. Bireja amesema kwa sasa ameacha, ila anaumia sana akiona vijana wenzake wanaitumia dawa hizo, kwa sababu yeye alipata matatizo makubwa wakati akitumia dawa hizo, ikiwa ni pamoja na kufanya kazi ambazo ni za kujidhalilisha. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imelihakikishia shirika la kimataifa UNICEF linaloshughulikia watoto duniani kuwa litaendelea kuthamini mchango mkubwa linaotoa kwa watoto wa Zanzibar. Taarifa kutoka Ikulu inafafanua.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Issa Haji Ussi Gavu ameyasema hayo katika ukumbi wa hoteli ya Park Hyatt Shangani mjini Zanzibar wakati wa hafla fupi iliyotayarishwa na Ofisi ya Rais kwa ajili ya kumuaga afisa mkuu wa UNICEF Zanzibar Bi Francesca Morandini aliyemaliza muda wake wa kazi Zanzibar.
To say thank you very much. You have been here Zanzibar for a long time. You have worked with us in a government. You have worked with the community of Zanzibar. We have done a lot. All of them, they were advantage and they are beneficiary for Zanzibar as well as for your community, UNICEF. We believe wherever you are going to live right now, Zanzibar is your second home, and our hope, you will choose one day in your life to back in Zanzibar, and I heard from my own mouth that you plan 2020 to back here in Zanzibar. We say again, you are warmly welcome here at your second home.
Katika maelezo yake, Waziri Gavu ameeleza kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inathamini sana mashirikiano makubwa yaliyopo kati yake na shirika hilo, huku akitumia fursa hiyo kumpongeza na kumshukuru afisa mkuu huyo kwa mashirikiano yake katika kipindi chote alichofanya kazi Zanzibar. Aidha, Waziri Gavu ametumia fursa hiyo kumweleza afisa mkuu huyo wa UNICEF kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kutoa ushirikiano wake kwa shirika hilo pamoja na mashirika mengine yote ya Umoja wa Mataifa kwa kutambua umuhimu wake mkubwa katika maendeleo ya nchi pamoja na wananchi wake. Naye afisa mkuu wa UNICEF Zanzibar Bi Francesca Morandini ametoa shukurani na pongezi kwa ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kumwandalia hafla hiyo fupi ya kumuaga na kueleza kuwa tukio hilo limeonyesha wazi kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi inavyothamini juhudi za shirika hilo.
I would like to say thank you so much for us as UNICEF and also on behalf of our representative, Manisa Zaman. It's a big, big honor for us to be received tonight by you and by the government of Zanzibar. We would like to thank you for these 5 years together. I think it has been a very good and positive journey, particularly for the children of Zanzibar.
Sambamba na hayo, afisa mkuu huyo amepongeza juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inazozichukua katika kuwahudumia watoto kwa kuweka mikakati madhubuti ambayo imekuwa chachu katika kuwaenzi, kuwalinda na kuwatunza watoto pamoja na akina mama wa Zanzibar kwa jumla. Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheju.
Na mtazamaji wa Zenj TV unaendelea kuangalia Zenji News, na tukielekea katika taarifa nyingine, watu watatu wamefariki dunia wiki iliyopita katika matukio tofauti, ikiwemo mmoja wao kujinyonga. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Farida Idi.
Akitoa taarifa ya matukio ya wiki katika mkoa wa Mjini Magharibi kwa vyombo vya habari, kaimu kamanda wa mkoa wa Mjini Magharibi, kamishna msaidizi wa mkoa huo Haji Hamisi Haji amesema katika matukio hayo mtu mmoja mwenye umri kati ya miaka 35 hadi 40, mwanamme ambaye maiti yake iliokotwa katika bahari ya Malindi, ambayo bado hadi hivi sasa haijajulikana jina wala mahali inapotoka. Na kaimu huyo amewataka wanajamii wenye kupotelewa na jamaa yao kufika katika kituo cha polisi kwa kujitambulisha, kwani maiti hiyo imeshazikwa kutokana na kuharibika vibaya.
Saa 2:30 za asubuhi huko katika maeneo ya bahari ya Malindi na Ngani, ambapo iliokotwa maiti ya mtu mmoja mwanamume anayokadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 35 mpaka 40. Mwili wa marehemu umefanyiwa uchunguzi na daktari wa serikali na baadaye ulikabidhiwa kwa watu wa ustawi na jamii, kwa sababu mwili ulikuwa umeharibika sana. Kwa hiyo ulikabidhiwa kwa watu wa ustawi na jamii kwa mazishi.
Katika matukio mengine, kamanda huyo amesema mtu mmoja mwenye umri wa miaka 20 amefariki dunia baada ya kujinyonga kwa kutumia mtandio katika maeneo ya Bububu Kigamboni, na mwingine amefariki dunia katika maeneo ya Kibweni baada ya gari yenye namba za usajili Z730 AWCV kumgonga mpanda Honda lenye namba za usajili Z945HY mwenye umri wa miaka 19 mkazi wa Malindi.
Lakini tukio la pili ni tukio la kifo vile vile ambalo limetokea jana tarehe 25 majira ya saa 2 za asubuhi katika maeneo ya Bububu, ambapo Naila Nasor Abedi miaka 20, kabila ni Mshirazi, Mkazi wa Bububu. Huyu alijinyonga hadi kufariki kwa kutumia mtandio. Mwili wa marehemu nao ulifanywa uchunguzi na baadaye kukabidhiwa jamaa zake kwa mazishi. Chanzo cha tukio hili bado hakijajulikana. Jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi ili kuweza kubaini chanzo cha tukio hili.
Aidha, kaimu kamanda huyo pia amesema watu wanne wameshikiliwa na jeshi la polisi kwa kukutwa na dawa za kulevya pamoja na bangi na wapo kituoni kwa kusubiri hatua za kisheria.
Tukio jingine ni tukio la kupatikana na dawa za kulevya. Ni tarehe 16 mwezi huu mwaka huu huko maeneo ya Malindi Funguni, Mohamed Salim Ali miaka 30, miaka 58, kabila Mshirazi, mkazi wa Malindi. Huyu alikamatwa na kete 34 zinazosadikiwa kuwa ni dawa za kulevya. Mtuhumiwa amefikishwa kituoni. Upelelezi wa shauri hili umeanza, utakapokamilika basi taratibu za kisheria za kufikishwa mahakamani zitachukuliwa.
Akigusia masuala ya udhalilishaji wa kijinsia, kaimu kamanda Haji amesema jumla ya makosa 7 yameripotiwa ndani ya wiki hiyo, ikiwemo 5 ya kubaka na 2 ya kulawiti, na tayari watu 3 wamekamatwa kuhusiana na tuhuma hizo za udhalilishaji, na endapo watahusika na makosa hayo watachukuliwa hatua za kisheria. Nikiripoti mimi ni Farida Idi wa Zenj TV.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amemtumia salamu za pongezi Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi kwa kutimiza miaka 43 ya uhuru wa taifa hilo. Taarifa kutoka Ikulu inafafanua.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amemtumia salamu za pongezi Rais wa Msumbiji Filipe Jacinto Nyusi kwa kutimiza miaka 43 tokea kupata uhuru wa taifa hilo. Salamu hizo zimeeleza kuwa kwa niaba yake Dr. Shein, wananchi pamoja na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wanaungana pamoja na ndugu zao wa Msumbiji katika kusherehekea siku hiyo adhimu ya uhuru wa taifa hilo. Aidha, katika salamu hizo Rais Dr. Shein amemhakikishia Rais Nyusi kuwa Zanzibar itaendeleza uhusiano na ushirikiano mkubwa uliopo kati yake na nchi hiyo, sambamba na kuimarisha udugu uliopo kati ya wananchi wa pande mbili hizo. Pia salamu hizo zimeeleza namna Zanzibar itakavyoimarisha ushirikiano uliopo kati yake na Msumbiji kwa kukuza uhusiano mwema wa kikanda na kimataifa. Pamoja na hayo, Dr. Shein ametumia fursa hiyo kumtakia Rais Nyusi afya njema yeye na familia yake na kumtakia maisha marefu yenye furaha pamoja na sherehe njema ya siku hiyo adhimu ya uhuru wa taifa hilo kwa amani, utulivu na upendo kwa maendeleo endelevu ya wananchi wa Msumbiji. Msumbiji ilipata uhuru wake Juni 25 mwaka 1975 kutoka kwa koloni la Wareno chini ya jemedari wake Samora Machel, ambaye hatimaye ndiye aliyekuwa rais wa kwanza wa Msumbiji huru. Kutoka Ikulu mjini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.
Na tukielekea huko jijini Dodoma, tunaambiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wametambua upendo wa ajabu ulioonyeshwa na Bi Bahati Shabani, mkazi wa Newala mkoani Mtwara, kwa kufunga ndoa na mlemavu wa viungo Jivuneni Mbunda, mkazi wa Liwale mkoani Lindi, Mei 12 mwaka huu. Wabunge wamekubali kukatwa shilingi 20,000 kila mmoja katika posho zao za leo na kuwakabidhi wanandoa hao waliotembelea bunge leo ili ziweze kuwasaidia. Mwanaidi Chum ana undani wa taarifa hiyo.
Miaka 33 iliyopita Juveneni Mbunda alizaliwa katika wilaya ya Liwale mkoani Lindi. Juveneni ana ulemavu wa viungo ambaye tembea yake na ufanyaji wa kazi ni tofauti na watu wengine. Licha ya ulemavu huo, mwanadada Bahati Shabani, mkazi wa Newala mkoani Mtwara, anavutiwa na kijana huyo na kuamua kuwa mke wa ndoa wa Juveneni, ambao walifunga ndoa katika msikiti wa Kati uliopo wilayani Liwale mnamo tarehe 12 mwezi Mei mwaka huu. Ndoa hiyo ambayo si ya kawaida kushuhudiwa na watu imegusa hisia za watu wengi na kufanikiwa kutembelea bunge, ambapo wabunge waliguswa na upendo huo na mmoja wao kupendekeza wachangie kiasi cha fedha kama ambavyo harusi zingine zinavyohusisha michango.
Ombi hilo linaungwa mkono na wabunge wote, ambapo sasa kila mbunge akakatwa shilingi 20,000 katika posho yake ya leo ili kuwachangia wanandoa hao.
Hoja imetolewa na imeungwa mkono. Naomba kuwahoji wanaoafiki waseme ndio. Kwa kauli moja, maharusi mtachangiwa 20,000 na kila mbunge wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano. Hongereni sana na karibuni bungeni. Hiyo ni zawadi ya bunge kwenu kwa kutambua jambo hili muhimu sana la upendo wa ajabu ambao hatujawahi kuuona. Karibuni sana. Na nawashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa takrima hii ambayo mmeifanya. Mungu atawalipa.
Baada ya makubaliano hayo, bunge likaendelea na shughuli zake za kila siku, ambapo leo bajeti kuu ya serikali inahitimishwa.
Sheria ya michezo ya kubahatisha pamoja na sheria ya kodi ya ongezeko la thamani kwa ujumla wake yataongeza mapato ya serikali kwa shilingi bilioni 639.0 hadi shilingi bilioni 646, sawa na ongezeko la shilingi bilioni 7. Kama nilivyoeleza katika hotuba yangu, hatua zilizopendekezwa kwenye bajeti hii zinalenga kujenga msingi madhubuti wa uchumi wa viwanda na kupanua fursa za ajira na biashara. Dhamira yetu sote ni kufikia kiwango cha uchumi wa kipato cha kati itakapofika mwaka 2025. Na ili kushiriki katika mafanikio hayo ni lazima kila mmoja wetu ashiriki katika shughuli halali za kuzalisha na afanye hivyo kwa juhudi na maarifa ili kuleta
hii kwamba watumishi wa umma hawajaongezewa mishahara kwa muda mrefu, kwani nyongeza hiyo haikutolewa kuanzia mwaka 16-17 kama nilivyoeleza, kutokana na uamuzi wa serikali kupitia muundo wake na kufanya zoezi la uhakiki wa watumishi. Aidha, hivi sasa serikali inaboresha utoaji wa huduma ya elimu na afya na kutekeleza miradi ya maendeleo ambayo itakuwa chachu ya ukuaji wa uchumi na maendeleo kwa ujumla katika siku za baadaye.
Bunge linaendelea na majadiliano kabla ya kupitisha bajeti, ambapo spika wa bunge Job Ndugai amewaonya kuwa wabunge wasipopitisha bajeti hiyo, rais atalivunja bunge kwa mujibu wa sheria zilizopo. Nikiripoti Mwanaidi Chum, Zenj TV.
Asante sana Mwanaidi Chum kwa kutukamilishia habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni kwa upande wa kimataifa.
Halo mwanangu.
Halo mama.
Nilikutumia pesa kwa T-Pesa, uliipata? Ndiyo, nimeipata. Na pesa nyingine nimempa baba kidogo. Lakini babako analalamika, kwa nini wewe umpigii simu?
Subiri nimuunganishe hapa. Shikamoo baba, niko na mama hewani hapa.
Marahaba mwanangu, pesa uliomtumia mama yako Lakini simu nampigia mama yako tu baba.
nimeipata.
Sasa naweza kukuunganisha wewe, mama
na watu wengine kwa gharama nafuu kabisa.
Haya ndio mambo ya TTCL bwana.
TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.
Ile ladha tamu ya Blue Band sasa inakuja na vitamini 6 na omega 3 na 6 kuwasaidia watoto wetu kukua. Hii ni kuifanya iwe na lishe bora zaidi, tamu zaidi na rahisi kupaka.
Watoto wa familia ya Blue Band rahisi sana kuwatambua.
Wape watoto wako ladha wanaoipenda na lishe bora wanaohitaji.